Nne. Milioni 4 mara mwaka ni zaidi ya milioni 40 na kitu. Unaenda kuchukua. Tukumbukane kwenye utajiri wako. Mambo ya 10%, au sio jamani? Nimefanya kazi kubwa, sio kazi kubwa? Achaneni na Kilandage, kaeni na kiongozi wa umma. Diamond Platnumz ni kiongozi wa umma. Sema kiongozi wa umma.
Kiongozi wa umma. Ndugu yangu H Baba pia, basi naomba bendera nitumie kwa sababu wakati hajafika bado nikabidhi pia ndugu yangu H Baba ishike huko. Geuza kwa hivi. Sasa tukimbia jamaa, sitoondoka pamoja.
Sasa mtu umekaa sisi muda wa kazi. Nataka tukimbizane na hela.
E bana, ni furaha sana kwa wakazi wa Mwanza kumwona Diamond Platnumz pamoja na H Baba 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 Baba. E bana, this is 22 na humekuwa ni mwaka wa H Baba, amekuwa balozi rasmi, lakini pia kukutana na Diamond Platnumz face to face wakiwa Mwanza, hii imekuwa ni kubwa sana kwake. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo H Baba amekuwa ana thamani kubwa kwenye game na vitu kama hizo. So, tupige story na H Baba atuambie kitu gani ambacho anajisikia leo baada ya kupata nafasi hii ya kipekee ambayo ameweza kuipata. Nipige story kidogo na H Baba, atusanue vitu gani ambavyo yeye anajisikia leo ikiwa ni nafasi ya kipekee. Huyu hapa anaitwa H Baba. H Baba, salama?
Salama kabisa.
Fresh.
Fresh kabisa.
Unajisikiaje?
Ah, furaha kubwa sana.
Nasibu picha moja imekuwaje?
Ah, ni furaha, yani namshukuru Mungu, nasema alhamdulillah kwa hilo. Kwa sababu najua Diamond ni mtu wa watu na leo amedhihirisha kwamba yeye ni mtu wa watu. Mimi nashukuru.
Na H Baba alikuwa anategemea hii. Twende basi tukaone. Kwanza kabisa kumuona Baba Levo, kumuona H Baba, Diamond Platnumz. Bedhewe amekula ubalozi mwaka mzima kuweza kuitangaza kampuni kubwa kabisa, na kama ninavyoona bana ni furaha yani hii.
Tuko pamoja. Onesmus.
Hongera bana.
Eh bana, nashukuru Mungu.
Fresh kabisa.
Ah, sana sana sana.
Leo na Diamond sio mchezo bana.
Eh, kabisa.
Sawa.
Ah.
Ulikuwa unategemea kupata deal?
Hapana. Sikutegemea. Sikutegemea kabisa. Sikutegemea na jambo la kushukuru. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu Diamond ni mtu wa watu na amedhihirisha. Mimi kwanza nimefurahi kusema sasa hivi ameamua kumrudia Allah na ana miezi 2. Nimefurahi sana sababu mimi nipo muda mrefu, hata ukiangalia hapa na Sigda muda mrefu sana. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru, nimeshukuru sana kwa kila kitu alichokifanya. Simba mwacheni aitwe Simba. Na mimi kabisa kwa imani na kile alichokifanya, kuna kitu tuongea naye kuhusu Mwanza, pia upatikane msikiti kwa sababu ya Mwanza. Sehemu yote mimi nitatoa hata eneo kwa sababu nina maeneo mengi uzuri, nitatoa eneo kwa sababu ya ibada. Kwa hiyo nitaongea na Bwana Simba ili jambo litaisha.
Watu watazungumza vipi kuhusiana na Harmonize pia ndo umejitoa kule, haupo tena Konde Gang?
Soma hapa. Inaitwaje?
Wasafi.
Wasafi Bet. Yani Wasafi Bet ni sehemu ya usafini.
Wewe na Mwijaku tayari sasa hivi mmeamua kusaliti upande wa pili.
Ah, mimi yule mwingine mimi sijui. Mimi bwana, mimi simu moja tu ya Simba imesababisha matatizo. Na mdogo wangu anaitwa Leandro. Leandro. Fresh? Eh. Aya, hilo jambo lishaisha, yani kwa sababu najua mambo yote ni mazuri. Jamani, mwacheni Simba itwe Simba. Respect kwa Simba, na nimeshakuwa balozi tayari. Tayari hapa Wasafi ndio tayari, Wasafi Bet ndio nishakuwa mimi. Ah, I say mpaka nashindwa kwa bwana, mwaki msafi.
Imeandikwa hivyo. Hapa ni Wasafi Bet. Naomba ugeuze hiyo jezi yako au uvue au fanyaje? Au mpeni pullover ya Wasafi Bet. Mpeni pullover ya Wasafi Bet. Mimi naambieni kitu kimoja. Diamond ni wa kwetu wote. Huko kurukaruka kwa marage ndivyo.
It's okay. It's okay. Au sio bana? All in all, tunaweza tukaendelea na challenge nyingine Diamond wakati H Baba anabadilisha nguo kwa sababu alikuwa amevaa brand nyingine tofauti. So yes.
Hapa bwana wamekuwa na bishana sana, lakini kama unavyojua Wasafi Bet ipo katika kufanya fursa. Kumwambia pengine watu wanabishana, huyu timu hii timu hii, pengine hata danadana kupiga hawajui. Sio kweli jamani? Sasa kwa kuongea kila mtu anaongea sana. Kwa sababu wanabishana kwenye sekta ya kubeti kwenye mpira, wapige danadana. Kama mtu ataweza kupiga, sasa kakati tu hata milioni 10 ondoke nayo.
Namuua.
Hata 10.
Milioni 10 anashinda. Lete mpira. Aanze huyu.
Mpira utaangaliwa.
Tunasikia watu kwanza wewe.
Mpira unaangaliwa, mpira uko hapa. Mpira uko hapa. Ah, hesabiwa tu.
Mpe huyu aanze.
Ah, mpe bana kwanza ili hapo karibu wangu. Hapo weke nafasi kidogo wangu. Alishafika milioni 10. Jamani, 10 milioni inashindaniwa kutoka Wasafi Bet. Okay, tunaomba tuanze rasmi, tunaanza rasmi. Jamani, tuhesabu kwa pamoja. Tuhesabu kwa pamoja. Hapa kidogo watu waone, samahani kidogo watu waone. Hapa tuone. Wewe sogea kwa hapa. Kwa huku, MWIJAKU kwa huku, naomba uje kwa huku. MWIJAKU sogea kwa huku waone. Sogea. Sogea kwa huku. Tunamhesabia, si ndio? 1, 2, 3, MWIJAKU tuanze hapa. 1, 2. Anasema hajaanza bado. Hajaanza. Okay, mara mwisho ndio hajaanza bado. Tunamhesabia. Let's go. Tunaanza 1, 2, 3, twende. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17. 21,